Baraka.
Yesu ni mwema, kiongozi mkuu, wewe ni Mungu na mwanadamu. Nilikuwa mdhambi tena nisiyestahili kusimama mbele za watu, kutoa hata huduma. Kwa mkono wako ulinivuta kutoka shimoni. Sasa tupo huru, twaimba tusifu jina lako. Kwa mkono wako ulinivuta kutoka shimoni. Sasa tupo huru, twaimba tusifu jina lako. Kwa uwezo wetu wote tusifu jina lako, tutalitukuza milele hata milele zote. Tutaimbaimba kwa shangwe hata vigelegele, kwani tupo huru, twaimba tusifu jina lako.
Wito huu wenye baraka wa kuita wewe uliyezama dhambini, utoke uokolewe, ufunuliwe mambo makubwa Yesu atendayo, upate wokovu na uzima wa milele. Ufunuliwe mambo makubwa Yesu atendayo, upate wokovu na uzima wa milele.
Kwa uwezo wetu wote tusifu jina lako, tutalitukuza milele hata milele zote. Tutaimbaimba kwa shangwe hata vigelegele, kwani tupo huru, twaimba tusifu jina lako. Kwa uwezo wetu wote tusifu jina lako, tutalitukuza milele hata milele zote. Tutaimbaimba kwa shangwe hata vigelegele, kwani tupo huru, twaimba tusifu jina lako. Kwa uwezo wetu wote tusifu jina lako, tutalitukuza milele hata milele zote. Tutaimbaimba kwa shangwe hata vigelegele, kwani tupo huru, twaimba tusifu jina lako.
Wito wenye baraka. Ufunuo wa Yesu Kristo kwa watu wote. Amina. Karibu tena mtazamaji wangu katika kipindi hiki kingine tena ambapo tunakwenda kuendelea na somo letu la muendelezo wa kuhusiana na mihuri saba. Na siku ya leo mwinjilisti Andrew Chikwanda kama kawaida atakuja kutuletea somo hili.
Karibu sana popote pale ulipo, endelea kushiriki na sisi. Mimi naitwa Dickson.
Nami naitwa Makrina.
Mtazamaji, karibu tuweze kushirikiana pamoja kuanzia sasa hivi mpaka pale tutakapofikia tamati, na kukumbusha tu kwamba huu ni mwendelezo wa yale matangazo ya mkutano wa Injili ambayo yanaletwa kwako kila siku ya Ijumaa, Jumamosi na Jumapili, na ni kuanzia saa 1 kamili za usiku mpaka pale inapotimia saa 2 kamili. Una nafasi pia ya kuangalia matangazo haya kwenye YouTube channel ya Gilgal Mission TV. Nenda hapo subscribe, bonyeza kile kitufe cha alama ya kengele ili pindi tu yatakapoanza mahubiri haya uwe wa kwanza kuyapata, na usichoke pia kuacha ujumbe wako hapo, sisi tutausoma kama ilivyo kawaida. Nitarejea hapo baadaye kwenye kuhitimisha matangazo pia kusomea ujumbe kwa wewe ambaye umepata kushiriki na sisi. Asante kwa sababu umetuchagua sisi sasa hivi na tunakwenda mpaka tamati ya matangazo. Nikukumbushe tu kwamba tuna nafasi pia ya kumlea mwanao kimaadili, lakini vile vile kiroho, na kuhakikisha pia tunalea kipaji chake kupitia shule ya msingi ya Gilgal, lakini vile vile shule ya sekondari ya Gilgal. Mlete mtoto wako hapa, maana ndiyo sehemu pekee ambayo atapata elimu ya kiroho, lakini vile vile elimu ambayo itamsaidia katika maisha yake. Makrina, tuna muda mchache sana wa kuondoka.
Abe.
Pengine utaratibu upoje wa kuanza matangazo yetu siku ya leo?
Kwa siku ya leo ombi la ufunguzi litaletwa kwetu na Lucy Chikwanda, na baada ya hapo kwaya ya Gilgal Sekondari itapanda jukwaani kwa ajili ya wimbo wa ufunguzi wa mkutano.
Naam. Naam. Basi asante. Baada ya kusema haya, basi naomba nimuinue mama yetu Lucy Chikwanda aweze kuja hapa kwa ajili ya kutufungulia mkutano. Wanafunzi wanashangilia kweli kweli. Huyu hapa mama yetu Lucy Chikwanda amependeza kweli kweli.
Tusimame tupate kuomba. Tuombe. Muumbaji na Mungu wetu uketie mahali patakatifu, mahali pa juu mbinguni. Baba, tunakuja mbele zako jinsi tulivyo, tukiwa wenye dhambi, wadhaifu, watu tusiostahili machoni pako. Maana kwa mawazo yetu, maneno yetu, hatustahili mbele zako Bwana. Kundi hili kubwa Bwana lilioko mahali hapa na walioko huko watazamaji, Baba, tunaomba katika masaa ya jioni uweze kutusamehe na kututakasa kwa damu yako, ili hatimaye tunapoenda kusikiliza neno lako takatifu, hebu Mungu wa mbinguni ukatujaze Roho Mtakatifu, ili hatimaye akaweze kutuongoza, kutufunulia maandiko haya matakatifu ambayo wakati mwingine tunaona ni magumu kuyaelewa, lakini kwa njia ya Roho wako Mtakatifu tunaamini katika jina la Yesu tutaweza kufunguliwa na kukuona Kristo, na siku ile Yesu atakapokuja tutakuwa miongoni mwa wale watakaoingia katika ufalme wako. Wasaidie watazamaji wote wanaosikiliza masomo haya mbalimbali, Baba, ukaweze kuwabariki, wajaze Roho Mtakatifu, fungua mioyo yao, maana we Mungu ndio unayeweza kufungua mioyo ya binadamu na hatimaye akaweza kulielewa neno lako na mwisho wa siku akakutukuza Baba. Asante kwa kuleta mwanao wa pekee Yesu Kristo ili akuje kutukomboa. Asante kwa vinara saba, asante kwa makanisa saba. Baba, asante kwa vipindi vilivyopita mbalimbali, na hata tuko katika kipindi hiki cha mwisho, tunakusihi katika jina la Yesu. Wasaidie watazamaji wa Tanzania wote uweze kuwasaidia, na hata ulimwengu mzima ujumbe huu unapowafikia Baba wakaweze kuokolewa. Angalia wagonjwa, wapatie afya njema, wahitaji wasaidie Baba, wenye kukuhitaji Mungu kiroho na kimwili waongoze Baba. Tunaweka mikononi mwako mtumishi wako Andrew Chikwanda anapoenda kusimama kwa ajili ya neno lako, nyosha mkono wako, kanene naye, neno lako likawe jepesi ili Watanzania wakalielewe na hata ulimwengu mzima ukaweze kuelewa. Mwangalie mama yule, mwangalie baba yule, mwangalie mtoto yule, mwangalie kijana yule, bibi yule, babu yule. Okoa wote Baba, ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru, amina.
Yesu ni mwema, kiongozi mkuu, kweli Mungu na mwanadamu. Na mfurahia ni
Haleluya, haleluya. Bwana asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Wito wenye baraka. Ufunuo wa Yesu Kristo kwa watu wote. Bwana asifiwe sana. Wapendwa watazamaji wangu, ninawakaribisheni sana katika mwendelezo huu wa pekee wa kitabu cha Ufunuo wa Yohana. Tumepita Ufunuo sura ya kwanza, sura ya pili, sura ya tatu, sura ya nne, sura ya tano na sasa tuko sura ya sita. Na hapa tumeangalia kwa upana ile iliyo somo lililotangulia lilikuwa ni somo ambalo ni kukupa picha we mtazamaji, kukupa picha tu juu ya mahusiano kati ya malaika wale saba na makanisa saba, na pia kuangalia ile mihuri saba ambayo, wapendwa watazamaji wangu, ningeliweza kusema kwamba mihuri saba ni utekelezaji wa kazi ya wokovu kwa ulimwengu. Unajua nyinyi wanafunzi mtakuja kuajiriwa hata serikalini au katika mashirika mbalimbali, na kuna mfumo wa barua, utaratibu wa uendeshaji wa kazi katika serikali unakwenda kwa nyaraka na barua katika mfumo uliopo. Na hata haya tunayoyasoma yanaendana vizuri sana. Unaweza kupata labda kwa mfano kiongozi wako wa kazi anataka kukupa majukumu, anakuandikia barua, na ile barua anaiweka kwenye bahasha na inapigwa muhuri, bahasha inafungwa, inapigwa muhuri katika maeneo yote ya bahasha, maeneo muhimu ya bahasha. Unakabidhiwa ambao imeandikiwa jina lako. Wewe unapoichukua ile barua unasoma jina lako, alafu unaangalia nyuma unakuta muhuri. Sasa huu ni mfumo, na hata Mungu anatumia mfumo huo huo. Kazi zake zote za siri za utekelezaji ameziweka katika mfumo wa barua kwenye bahasha. Yale yote ambayo amekusudia kumwokoa mwanadamu ameyafungamanisha kwenye bahasha. Siri zote, mawazo yake yote kwa ajili ya wokovu wa mwanadamu ameyaweka, anayajua yeye. Sasa anayatoa, anamkabidhi Yesu ili utekelezaji ufanyike. Kumbe wapendwa watazamaji wangu, tuombe sana Roho wa Mungu atusaidie kutufunulia kitabu cha Ufunuo. Tuombe sana, na pia naomba tujinyenyekeze mbele zake. Mungu atusaidie kwa huruma zake ili kuyajua kwa upana mapenzi yake, wema wake, makusudi yake, mpango kwa ajili yako, kwa ajili yangu. Tuombe sana Roho wa Mungu. Wote mnaonisikiliza mahali kote kote mnaonisikiliza, tuombe Mungu sana. Hapa si hekima ya kibinadamu, bali ni Roho wa Mungu. Na ndiyo maana wapendwa watazamaji wangu, tunamwalika Roho Mtakatifu ili mahali pote ambapo kila mmoja yupo aweze kumwingia, aweze kuwa pamoja naye, kuweza kufafanuliwa juu ya kitabu hiki, kwa sababu kinaeleza hatima ya maisha ya mwanadamu, hatima ya maisha ya mwanadamu. Na nataka nikwambie kwamba hebu hesabu fupi ambayo nyinyi wana mahesabu mnafahamu. Nikisema hivi 2, 4, 6, 8, nipe jibu inayofuatia ni nini? 10. Haya, tena naomba mpaze sauti. 2, 4, 6, 8, inayofuatia ni nini? 10. 10. Sasa ndio nataka nikwambie mpendwa mtazamaji wangu, nikwambie wazi, matukio yote ambayo yametokea katika mfululizo, katika vipindi tofauti tofauti vya kanisa, mihuri ambayo imeeleza bayana jinsi utekelezaji wa kazi ya wokovu, muhuri wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita, wa saba, kanisa la kwanza, la pili, la tatu, la nne, la tano, la sita, la saba. Sasa haya yanatupa jibu kwa sababu yote yametekelezeka. Sasa kilichobakia ni sasa kipindi cha mwisho, muhuri wa saba, kanisa la saba ambalo ni Laodikia. Hilo ndio la mwisho ambalo matukio yaliyowekwa mle yanatoka moja baada ya nyingine. Yesu anakuja. Yesu anakuja. Bwana asifiwe sana. Yesu anakuja. Wapendwa, hapa hatuchezi gololi wala hatuchezi karata. Tupo kwa ajili ya maisha na hatima ya maisha ya mwanadamu. Tupo kwa ajili ya hatima ya maisha ya mwanadamu, mwanadamu wa awaye yote. Haya masomo ndiyo yanayotufunulia Yesu anakuja. Wapendwa watazamaji wangu, sasa nataka niwaambie tunakwenda kujifunza sasa kwa ndani juu ya mihuri saba. Tunakwenda sasa kujifunza kwa ndani, kwa sababu kuna mambo yanakuwa na utata mle ndani yake. Sasa lazima tuweze kuyaelewa vizuri na bayana, na kwa namna hiyo tutakuwa tayari kabisa. Naamini kupitia masomo haya, kupitia mahubiri haya, watu ambao wamejinyenyekeza watakuwa tayari kumpokea Yesu kwa mara ya pili. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Watakuwa tayari kumpokea Yesu kwa mara ya pili. Hatujui siku wala saa, lakini yale yote Baba yetu wa mbinguni aliyotufunulia kupitia kanisa la Efeso, kupitia kanisa la Smyrna, kupitia kanisa la Pergamo, kupitia kanisa la Thiatira. Haleluya, mmepata hapo. Kupitia kanisa la Thiatira, alafu kupitia kanisa la Sardi. Tena tunaona mambo makubwa ambayo Baba mbinguni ametufunulia kupitia kanisa la Philadelphia. Na mwisho kabisa kanisa la Laodikia. Bwana asifiwe sana. Haya yote Baba wa mbinguni ametufunulia. Ametufunulia. Kumbe kwa kweli tujiandae kumpokea Yesu. Sasa tunakwenda kujifunza kwa undani, hatua kwa hatua, kwa sababu ile mihuri saba ni utekelezaji wa kazi ya wokovu wa mwanadamu. Wokovu wa mwanadamu. Ile mihuri saba ni utekelezaji wa kazi ya Injili ya kumwokoa mwanadamu awaye yote katika ulimwengu huu. Sasa tutakwenda hatua kwa hatua, Kitabu hiki cha Ufunuo wa Yohana si kitabu ambacho utasoma kama unavyosoma gazeti au unasoma tamthilia fulani. Ni kitabu ambacho kinahitaji kumwalika Roho wa Mungu. Ni kitabu ambacho kinahitaji kujinyenyekeza sana mbele za Mungu. Kitabu ambacho kinahitajika sana sana kumtazama Yesu, na Yesu atakufunulia kwa undani zaidi. Kwa undani zaidi. Wapendwa watazamaji wangu, kufunguliwa kwa muhuri wa kwanza humaanisha uenezaji wa Injili ya Pentecost. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kufunguliwa kwa muhuri wa kwanza ni utekelezaji wa kazi ya Injili katika kipindi cha kanisa la Efeso mwaka 31 hadi mwaka 100 AD. Sasa angalia sasa hapa tunaposoma, anasema hivi katika kitabu cha Ufunuo 6 mstari wa 2. Ufunuo 6 mstari wa 2. Sikiliza, chukua Biblia yako, endelea kufuatana pamoja nami. Anasema, nikaona na tazama farasi mweupe, na yeye aliyempanda ana uta, akapewa taji, naye akatoka ali akishinda tena apate kushinda. Bwana asifiwe sana. Sasa Yesu alikabidhi Injili ya milele kwa mitume, na mitume walifanya kazi kubwa sana kupitia uwezo wa Roho Mtakatifu. Kupitia uwezo wa Roho Mtakatifu. Siku ya Pentecost, siku ya pekee sana, watu waliweza kunena lugha mbalimbali. Hakujua Kifaransa, akaweza kunena Kifaransa. Bonjour, comment allez-vous? Akaongea kitu ambacho, Bwana asifiwe sana. Akaweza kuongea kitu ambacho hajawahi kujifunza hata siku moja. Kipindi cha Pentekosti walifanya mambo makubwa, na ndio maana katika kitabu cha Matendo 2 mstari wa 5 hadi 11 anasema hivi: na walikuwako Yerusalemu Wayahudi wakikaa watu wataua, watu wa kila taifa na ya mbingu. Basi sauti hii iliposikiwa, makutano walikutanika wakashikwa na fadhaa, kwa kuwa kila mmoja aliwasikia wakisema kwa lugha yake mwenyewe. Kwa mfano wewe ni Msukuma, unashangaa mtu ambaye hajawahi kujifunza Kisukuma anaongea Kisukuma. Wakashangaa wote, wakastaajabu, wakiambiana, tazama hawa wote wasemao si wa Galilaya? Imekuwaje basi sisi kusikia kila mtu lugha yetu tuliyozaliwa nayo? Waparthi na Wamedi na Waelami na hao wakao Mesopotamia, Uyahudi, Kapadokia, Ponto na Asia, Frigia na Pamfilia, Misri na pande za Libya karibu Kirene, na wageni watokao Rumi, Wayahudi na waongofu, Wakrete na Waarabu, tunawasikia hawa wakisema kwa lugha yetu matendo makuu ya Mungu. Wapendwa watazamaji wangu, niwaambie Roho Mtakatifu hana mipaka. Uwezo wake ni mkubwa, uwezo wake wa ajabu uliwasaidia wale mitume kuwafungua waweze kusema lugha nyingine ambazo hawajawahi kujifunza toka utotoni mwao au katika maisha yao. Lakini Roho Mtakatifu aliwawezesha, lakini aliwawezesha ili waweze kuhubiri habari za wokovu, injili ya milele, ili watu ambao hawajajua neno la Mungu waweze kujua katika lugha zao wenyewe, katika lugha zao wenyewe. Wapendwa watazamaji, hiyo ndio kazi ya Roho Mtakatifu. Kazi ya Roho Mtakatifu ya pekee sana. Sasa kipindi hiki cha muhuri wa kwanza, kipindi hiki cha Efeso, kipindi ambacho Wa mitume walipokea kazi ya Injili kutoka kwa Yesu, walishukiwa Roho Mtakatifu na wakaweza kunena kwa lugha nyingine, na habari njema ya Injili ikaenea katika bara la Asia na sehemu za Ulaya kwa sababu ya kazi hii. Na ndio maana hata ukisoma katika kitabu cha Wathesalonike wa kwanza 1 pale mstari wa kwanza hadi wa 7, anasema Paulo na Silwano na Timotheo kwa kanisa la Wathesalonike lililo katika Mungu Baba na katika Bwana Yesu Kristo, neema na iwe kwenu na amani. Twamshukuru Mungu siku zote kwa ajili yenu nyote, tukiwataja katika maombi yetu, wala tuachi kuikumbuka kazi yenu ya imani na taabu yenu ya upendo na subira yenu na tumaini lililo katika Bwana wetu Yesu Kristo mbele za Mungu Baba. Na pia anasema kwa maana ndugu mnaopendwa na Mungu, twajua uteule wenu, mstari wa 4, ya kwamba injili yetu haikuwafikia katika maneno tu, bali na katika nguvu na katika Roho Mtakatifu na uthibitifu mwingi, kama vile mnavyojua jinsi zilivyokuwa tabia zetu. Kumbe injili kipindi hicho ikaenea kwa nguvu. Paulo naye akafanya kazi kubwa ya ajabu sana. Wapendwa watazamaji wangu, niwaambie kwamba kazi ya Mungu ilikwenda. Sasa kufunguliwa muhuri wa kwanza ni utekelezaji wa kazi ya injili katika kipindi cha kanisa la Efeso. Bwana asifiwe sana. Mwaka 31 hadi mwaka 100 AD. Sasa kufunguliwa kwa muhuri wa pili, tunakuja sasa sehemu ya pili. Muhuri wa pili, kufunguliwa kwa muhuri wa pili, ambapo utasoma katika kitabu cha Ufunuo 6 mstari wa 3 hadi wa 4. Na alipoifungua muhuri ya pili, nikamsikia yule mwenye uhai wa pili akisema, njoo. Akatoka farasi mwingine mwekundu sana, na yeye aliyempanda alipewa kuiondoa amani katika nchi ili watu wauane, naye akapewa upanga mkubwa. Akapewa upanga mkubwa sana. Sasa mpendwa mtazamaji wangu, kazi ya injili haikwenda hivi vitu. Kazi ya injili ilikwenda pia kwa mapambano na changamoto kadha wa kadha. Na katika kitabu cha Matendo 12 mstari wa kwanza, wa pili na wa tatu anasema hivi: panapo majira yale. Nataka nikuonyeshe hii kazi ya injili kwa sababu ni kitu cha thamani. Shetani hajalala, anatafuta kila njia kuiharibu kazi hii, anajaribu kila njia. Sasa hapa tunaona namna gani alivyojaribu kuikatisha kazi ya injili isiweze kusonga mbele. Katika kitabu cha Matendo 12 mstari wa kwanza hadi wa 3 anasema, panapo majira yale yale Herodi mfalme akanyosha mikono yake kuwatenda mabaya baadhi ya watu wa kanisa, akamuua Yakobo ndugu yake Yohana kwa upanga. Na akiona kuwa imewapendeza Wayahudi, akaendelea akamshika na Petro. Siku hizo zilikuwa siku za mikate isiyochachwa. Kumbe huyu Herodi aliua. Na ukisoma pia hata katika kitabu cha Matendo 8 pale mstari wa kwanza anazungumza pale, anasema siku ile kukatukia adha kuu juu ya kanisa lililokuwa katika Yerusalemu, wote wakatawanyika katika nchi ya Uyahudi, Samaria, isipokuwa hao mitume. Kumbe unakuta kwamba injili ilipata misukosuko, na ndio maana katika kitabu hiki cha Ufunuo 6 mstari wa 3 na wa 4 anasema katika kitabu cha Ufunuo 6 mstari wa 3 na wa 4 anasema hivi. Ufunuo 6 mstari wa 3 na wa 4 anazungumza pale kwamba ataondoa. Ufunuo 6 mstari wa 3 na wa 4 anasema, na alipofungua muhuri ya pili nikamsikia yule mwenye uhai wa pili akisema, njoo. Akatoka farasi mwingine mwekundu sana, na yeye aliyempanda alipewa kuiondoa amani katika nchi ili watu wauane. Kwa nini Mungu anaruhusu katika muhuri huu wa pili kwamba watu wauane? Ni kwa sababu wakati mwingine watu waliridhika mahali walipokuwepo. Yaani wale wa mitume walipopokea injili waliridhika kuwepo Yerusalemu. Sasa mateso yalipoingia katika Yerusalemu, Ndipo wale mitume wakakimbia na kwenda katika miji mingine. Sasa walipokuwa wakienda katika miji mingine, ndipo injili ikawafikia hata watu wengine wa mataifa. Watu wa mataifa. Sasa habari hizi ziko katika muhuri wa pili. Mungu anaruhusu dhiki itokee ndani ya kanisa ili watu waweze kutawanyika, habari njema iweze kwenda kila sehemu na kila mahala. Wakati mwingine mpango wa Mungu wa kumwokoa mwanadamu ni gharama, unasababisha hata uhai wa maisha ya mtu, ili tu mnadi wanadamu wapate kuokolewa na waipate injili ya milele na waurithi uzima wa milele. Kwa kweli, labda niseme kwamba Mungu ni mwema sana kwa ajili yako na kwa ajili yangu. Gharama kubwa ya kukuokoa wewe na mimi inatumika. Na sasa haya yote yanatufundisha, kwa maneno mengine, haya yote yanatufundisha historia yote. Historia, kanisa la Efeso linatufundisha, kanisa la Smyrna linatufundisha yale wenzetu waliopitia. Leo hii sasa sisi tunaoishi katika maisha haya, je, yatatusaidiaje? Yatatusaidiaje? Leo hii tunaikataaje Injili? Leo hii tunaikataaje Injili? Kuna njia mbalimbali tunaweza kukataa Injili. Kwa mfano, katika kitabu cha Yohana 3 mstari wa 36 anasema hivi, Yohana 3 mstari wa 36, amwaminie mwana yuna uzima wa milele. Amwaminie mwana yuna uzima wa milele. Asiyemwamini mwana hataona uzima, bali ghadhabu ya Mungu inamkalia. Wapendwa, ninawaalika watu wote tumwamini huyu Yesu, kwa sababu tutaupata uzima wa milele. Tutaupata uzima wa milele. Tukimwamini huyu Yesu tutaupata uzima wa milele. Tusipomwamini Yesu tutaangamia, ghadhabu ya Mungu itakuwa juu yetu. Japokuwa kama tunavyosema na Biblia inavyosii, Mungu hataki mwanadamu aweze kuangamizwa. Aweze kuangamizwa. Jehanamu ipo kwa ajili ya shetani na malaika zake waovu ambao waliasi. Sisi tuna uwanja mpana wa kumkubali Yesu na kumfuata yeye. Lakini pamoja na hayo, imani yetu bila matendo haina maana. Japokuwa Yesu ametuokoa pale msalabani, hata hivyo imani yetu pasipo matendo haina maana. Imani ya nadharia, imani ya kufikirika, hiyo haina mshiko juu ya uhusiano wetu na Mungu. Kwa sababu hata Yohana wa kwanza 2 mstari sura ya 3, Yohana wa kwanza sura ya 2 mstari wa 3 hadi wa 4 anasema hivi, na katika hili twajua ya kuwa tumemjua yeye ikiwa tunashika amri zake. Ikiwa tunashika amri zake. Yeye asemaye nimemjua wala hazishiki amri zake ni mwongo, wala kweli haimo ndani yake. Wapendwa watazamaji wangu, hata katika kitabu cha Yohana 14 pale mstari wa 15 anasema, mkinipenda mtazishika amri zangu. Kumbe upendo, mahusiano yetu na Kristo, ili injili hii ya kweli ithibitike katika mioyo yetu, ni pale tunapokubali kuyatii mapenzi ya Mungu. Tunapokubali kuyatii mapenzi ya Mungu, na mapenzi ya Mungu ni amri zake zile. Usizibeze zile amri zake, usizibeze, bali sisi tumwendee Yesu tukimlilia na kumwomba atusaidie kuyatii mapenzi ya Mungu, kutii amri zake. Zile amri ndizo uthibitifu wetu wa Injili. Tunapoikubali Injili katika maisha yetu, tunapokubali Yesu Mwokozi katika maisha yetu, basi wapenzi mnaonisikia, tukubali kutii amri za Mungu. Tukubali. Tumekuwa na masomo kadha wa kadha juu ya amri za Mungu hizi zilizoandikwa kwa chanda chake.
Hata katika Isaya, Mungu hatakuja kuhukumu dunia hii kwa jambo lingine lolote isipokuwa yeye ataangalia sheria zake, ataangalia amri zake alizoziandika yeye kwa mkono wake. Angalia katika kitabu cha Isaya 24 pale mstari wa 3 hadi wa 6, ndipo utakapogundua kwamba la, kumbe Mungu hatakuja kunihukumu kwa sababu sura yangu haijanawa, nina matongotongo usoni. Mungu hatakuhukumu kwa hilo. Mungu atakwenda katika sheria yake. Mungu atakwenda katika amri zake. Na ndio maana ujumbe huu wa vitabu vya Ufunuo vinakutaka we mwanadamu kuyatii kwa dhati mapenzi ya Mungu. Kuyatii mapenzi ya Mungu. Mungu abariki sana. Na ndio maana anasema katika kitabu cha Isaya 24 mstari wa 3 hadi wa 6, anasema dunia hii itafanywa tupu kabisa na kuharibiwa kabisa, maana Bwana amenena neno hilo. Dunia inaomboleza, inazimia, ulimwengu unadhoofika. Kumbuka sasa tumesema tuko katika siku za mwisho. Kanisa la Laodikia ambalo ni kanisa la mwisho ambalo tunaishi nao sasa sisi tulioko saa hizi. Anasema dunia hii inaomboleza, inazimia, ulimwengu unadhoofika, unazimia, watu wakuu wa dunia wanadhoofika. Tena dunia imetiwa unajisi, imetiwa unajisi kwa watu wanaoikaa, kwa maana wameziasi sheria za Mungu. Wameziasi sheria za Mungu, wamebadili amri, wamelivunja agano la milele. Wapendwa watazamaji wangu, nataka nikwambie kwamba kumbe Mungu ataifanya hii dunia kuwa tupu na watu watakaookolewa watakuwa wachache sana. Kwa sababu gani? Watu, anasema ndio sababu laana imeila dunia hii. Mstari wa 6, na hao wanaokaa wameonekana kuwa na hatia, wameonekana kuwa na makosa. Ndio sababu watu wanaoikaa dunia wameteketea, watu waliosalia wakawa wachache tu. Kipindi cha Laodikia watu wamekuwa vuguvugu, watu wamekuwa vuguvugu, hawajakubali kuwa upande wa Mungu, kutii amri zake, kutii neno lake. Sasa Mungu hana jinsi, hana jinsi, watateketea na watapotea milele. Lakini kwa sababu ujumbe huu upo kwa ajili ya wokovu wa mwanadamu, upo kwa ajili ya wokovu wa wanadamu, kumbe unakuhitaji wewe na mimi tuweze kufanya matengenezo katika maisha yetu. Hilo ndio linachotakiwa. Muhuri wa kwanza mpaka wa 7 unakuandaa wewe unaishi leo hii kufanya matengenezo. Ufanye matengenezo ndani ya kanisa lako, ndani ya kanisa lako. Kaa chini, kaa chini useme, hivi nimekwenda kiasi gani mbali na amri za Mungu na maagizo ya Mungu? Nimekwenda mbali. Fanya matengenezo. Badala yake nataka kusema kwamba utabarikiwa kuliko ukashupaza shingo. Ukashupaza shingo. Wapendwa watazamaji wangu, kijana mmoja handsome, kijana mzuri, alikuwa na tatizo la mguu. Sasa alikwenda kwa daktari, akaambiwa kansa imeanza kwenye kidole chako. Sasa ni vizuri kidole hiki tukikate. Tukikate. Kijana yule mzuri akasema haiwezekani nikaondoa kidole changu ndani ya mwili. Akakataa. Akakaa mwaka wa kwanza, wa pili, akapuuzia ushauri wa daktari na madaktari bingwa. Akashangaa kwamba mguu mzima umebadilika rangi. Alipokwenda kwa daktari akasema, lo, umechelewa. Huu mguu itabidi tukate eneo la mapaja. Akasema, sasa itawezekanaje ukakata, mimi nitaonekanaje? Mimi ni kijana mzuri, wasichana watanionaje mimi? Nitapoteza soko. Nitapoteza soko. Akasema haiwezekani kuukata huu mguu. Potelea mbali, nitaendelea kuwa nao huu mguu, maadamu navaa suruali hautaonekana. Akarudi nyumbani. Sasa baada tena ya mwaka hali ikawa mbaya sana. Ugonjwa ule wa kansa Ukawa umekwenda mpaka katika eneo la kiuno, na pia ukaanza kumaliza upande, kwa sababu miguu hii inahusiana, unaendelea na mguu mwingine. Alipokwenda kwa daktari akasema, daktari, naona hali yangu sio nzuri. Walipomwangalia wakasema, umechelewa, haiwezekani kukata kiuno, haiwezekani, isipokuwa utaendelea kupata vidonge vidonge kutuliza maumivu. Na lakini jinsi tunavyokuangalia si muda mrefu maisha yako yatapotea. Kijana machozi yakaanza kumtoka. Na ukweli daktari ni daktari na amesomea. Baada ya muda kijana akapoteza maisha. Kijana akapoteza maisha. Wapendwa watazamaji wangu mnaonisikia, ujumbe huu uko kwa ajili ya kukufanya wewe ufanye matengenezo. Wewe binafsi fanya matengenezo. Wewe usiangalie mtu mwingine. Na pia niseme kwa viongozi mliopewa dhamana kubwa ya kuongoza roho za watu, fanyeni matengenezo. Fanyeni matengenezo. Usiangalie kitu gani utakachopoteza, bali angalia roho za wanadamu zitakazopotea kwa sababu ya udanganyifu mkubwa ambao shetani ameuingiza ndani ya makanisa. Heri kabisa ukubali gharama, ukubali kupotelewa na kila kitu ili roho za wanadamu zipate kuokolewa. Wapendwa watazamaji wangu, niseme nini? Angalia yote haya Yesu ameandaa ili sisi sote tupate kuokolewa. Analijali kanisa lake, anawapenda watu wake, anahitaji tupate kuurithi uzima wa milele. Wapendwa watazamaji wangu, hata ukisoma katika kitabu cha Yohana 10 mstari wa 27 hadi 29, anasema, kondoo wangu waisikia sauti yangu, nami nawajua nao wanifuata, nami nawapa uzima wa milele, wala hawatapotea kamwe, wala hakuna mtu atakayewapokonya katika mkono wangu. Tukienda kwa Yesu, hakuna atakayepotea, hakuna atakayempokonya mwanadamu yoyote mikononi mwa Yesu. Wala anasema, Baba yangu aliyenipa hao ni mkuu kuliko wote, wala hakuna mtu awezaye kuwapokonya katika mkono wa Baba yangu. Bwana asifiwe sana. Anasema pia katika kitabu cha Isaya 35 mstari wa 8 hadi wa 10, anasema hivi, na hapo patakuwa na njia. Sikiliza, Mungu anakuhitaji wewe. Anasema na hapo patakuwa na njia kuu, yaani njia kuu iliyoandaliwa kwa ajili ya watakatifu kote duniani. Anasema na hapo patakuwa na njia kuu, na njia nayo itaitwa njia ya utakatifu. Wasio safi hawatapita juu yake. Waliomkataa Yesu hawatapita juu yake. Waliokataa neno lake hawatapita juu yake. Waliokataa sheria yake na amri zake hawatapita juu yake. Waliokataa sabato ya Mungu hawatapita katika njia yake. Anasema bali itakuwa kwa ajili ya watu hao wasafirio. Tuko katika safari. Wasafirio wajapokuwa wajinga, wajapokuwa wajinga hawatapotea katika njia hiyo, kwa sababu Yesu mwenyewe anawaongoza. Hapo hapatakuwa na simba wala mnyama mkali hatapanda juu yake, hawataonekana hapo, bali waliokombolewa watakwenda katika njia hiyo. Wote tuseme amina. Na hao waliokombolewa na Bwana, na hao waliokombolewa na Bwana watafika Zayuni wakiimba, na furaha ya milele itakuwa juu ya vichwa vyao, nao watapata kicheko na furaha, huzuni na kuugua zitakimbia. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kitabu cha Ufunuo wa Yohana kinawaandaa wote wote twende kwa Yesu, tumpokee Yesu na kuyatii mapenzi yake na amri zake na maagizo yake.
Tutapata uzima ambao Baba yetu ametuandalia. Tunaposafiri, japokuwa tutaonekana wajinga, tutaonekana tufai, lakini kwa sababu tumemng'ang'ania Yesu, tumemng'ang'ania Mwokozi, tumemng'ang'ania Mfalme wa Wafalme, wapendwa, hatutapotea kwa sababu tuko mikononi mwake Yesu. Haleluya! Bwana asifiwe sana. Wote tusimame tumshukuru Mungu kwa sababu ya ukombozi wake mkubwa kwa ajili ya mwanadamu. Tuombe. Baba yetu mwema mbinguni, tunakushukuru sana Baba. Tunakushukuru kwa wema wako. Tunakushukuru kwa mafunuo makubwa. Tunakushukuru kwa ajili ya muhuri huu, muhuri wa kwanza na muhuri wa pili, jinsi unavyotufunulia na unavyotutaka sasa tuweze kuishi kwa namna gani. Baba, tusaidie ili tupite katika njia hiyo ambayo umeandaa kwa wasafirio na wale wote waliokubali wewe Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Asante Baba, katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu, wote tuseme amina.
Wito wenye baraka,
Ufunuo wa Yesu Kristo kwa watu wote.
ufunuo wa Yesu Kristo kwa watu wote.
Wito wenye baraka.
Wakati huu ambao tunaenda kuhitimisha matangazo, mimi nikukaribishe tuweze kukuletea ujumbe wako mfupi ambao umepata kushiriki na sisi, lakini vile vile tunaendelea kukukumbusha kwamba una nafasi ya kuendelea kufuatilia, si ndio eh?
Ndio.
Naam, hebu tuambie Watanzania kwanza wanasemaje kwa upande wako?
Kwa kweli tuna jumbe nyingi hapa, tutakwenda kuzisoma baadhi yake, ambapo kuna huyu anaitwa Emmanuel Maduka kutoka Ngudu Kwimba, anasema tupo pamoja sana.
Naam. Naam.
Lakini pia tuna huyu anaitwa Yusufu Dinya kutoka Dasina, mtaa wa Lagangabilili, na wapata vyema watumishi wa Mungu.
Asante sana. Ninaye huyu anaitwa, haya, hajaniambia jina, anasema niwatakie sabato njema, amebarikiwa sana na kipindi cha leo. Asante. Anaitwa Gideon kutoka Arusha, anasema haya, okay, alikuwa akizungumzia masuala ya masomo ya ndoa ambayo yamepita hapo nyuma. Anasema asante mchungaji, tumebarikiwa sana. Anaitwa Doris Amani kutoka Singida. Asante kwa ujumbe wako kutoka huko Singida. Anasema haya, mwinjilisti Chikwanda bila shaka atawasiliana na wewe. Asante kwa ujumbe wako. Anasema asante sana, nimebarikiwa na masomo ya siku ya leo. Asante, sisi pia tunakushukuru. Anasema Bwana Yesu asifiwe. Anaitwa John Deus, yuko Mwanza Igoma. Anapenda kuuliza mambo gani wanayotakiwa kuzingatia wanandoa? Bila shaka ni kwenye masomo ya ndoa na bila shaka mchungaji atakuwepo hapa, mchungaji Mkama, na atakujibu. Haya, na Angel yeye anasema hakika amebarikiwa mno na masomo ya siku ya leo. Asante. Anasema hakika mtumishi umenena vema, Mungu aendelee kukuwekea ulinzi ili uzidi kufahamisha watu. Asante. Anasema Mungu akubariki mchungaji Mkama. Haya, ni kuhusiana na masomo yale ya ndoa. Anasema anakupata vizuri sana. Anaitwa Mrs. Deborah Urio, bila shaka ni kutoka Arusha. Haya, anasema anaitwa Andrew, anasema ameguswa sana na somo la leo. Asante sana. Kabla tujaenda kuhitimisha, Makrina, ni kukumbushe kwamba tuna fursa ya kuendelea pia kufuatilia matangazo, si ndio?
Ndio.
Kupitia YouTube channel, lakini nambari yetu ile ya simu pengine tungepata kuwakumbusha.
Namba ya simu ambayo utatuma ujumbe wako mfupi ni 0628 55 50 97.
Naam. Naam, mtazamaji, sisi tunafikia tamati. Mimi naitwa Dickson.
Nami naitwa Makrina Peter.
Basi asante, kesho nao ni siku nyingine, tukutane. Bye bye.